Ole wako ifike jioni kabla Brandi hajarudi nyumbani, utanifahamu mimi ni nani.
Ina maana kumsaidia Brandi imekuwa ni kosa? Ah, kwanza mimi sijahusika kumpoteza, atajua yenyewe.
Hivi Konki, unavyoniona mimi ni kukaa kwenye nyumba hii? Hebu niangalie juu mpaka chini, nina hadhi ya kukaa kwenye nyumba hii? Sema au niseme nimefungua moyo wangu, nimekupenda wewe. Unaweza ukaniweka kwenye nyumba hii?
Dola, kupenda sio pesa wala majumba. Mimi nakupenda kutoka moyoni.
Hata kama kupenda sio pesa wala utajiri, ndio nilaze chooni? Au kwa vile umelizika kwenye haya maisha ya kulala chooni, ndio na mimi nilaze chooni?
Dola, usiite nyumba yangu choo. Hii ni nyumba kama nyumba nyingine.
Tiki sio choo, ni nyumba. Katika nyumba nayo inaita nyumba. Konki, hebu angalia huu ukuta. Tuseme mimi ninajiona, ninajikuta. Macho yako huwezi kuona ninachokimaanisha?
Dola, una haki ya kusema chochote. Kweli mimi ni maskini. Kwani maskini haruhusiwi kupenda?
Uliyewaambia kwamba mimi nakutesa na kunyanyasa, sikupendi, kawaambia hivi, hadhi yangu sio ya kuishi kwenye nyumba kama hii.
Kuna mlango, kuna kitanda, kuna dirisha. Kwa nini unadhihaki nyumba yangu?
Karibuni.
Asante. Habari yako binti? Kwa majina naitwa Salum Ramadhani Kamwe. Samani binti, kama nitakuwa nakusumbua. Wewe ni mwenyeji maeneo haya?
Ndiyo, mimi ni mwenyeji. Niwasaidie nini?
Kuna kitu naomba unisaidie kama hutojali. Kuna kijana anaishi mitaa hii, anaitwa
Privatus Bernard Mbigili
almaarufu Kapipi.
Kapipi?
Sijui kama utakuwa unamjua.
Kapipi, vipi? Kuna tatizo?
Boss Kichefuchefu, samani, naomba tuzungumzie ndani kwako please.
Unataka kunipa habari za Brandi? Niambie hapa hapa.
Hapana, nina habari nyingine zaidi ya za Brandi. Nilikuwa naomba tukae hapo sebuleni hata dakika 5 au dakika 1 niweze kuelezea kinachonisibu please.
Kuna wageni wangu humu ndani, kwa hiyo unaweza ukazungumzia hapa hapa.
Wageni?
Ndiyo, kuna wageni.
Basi.
Kwani Kapipi una nini? Si uniambie?
Bosi Kichefuchefu, ipo hivi. Nyumbani kwangu kuna tatizo tena kubwa sana. Yule mwanamke tuliyemuoa Sumaya, mpaka sasa hivi tunavyoongea, kakake na Sumaya pamoja na polisi wananitafuta kule nyumbani. Nilichokuwa nakiomba, samani bosi, naomba unisaidie. Nilichokuwa nakiomba kutoka kwako, unipatie hifadhi Hapa nyumbani kwako nipate kulala hata wiki moja, aidha wiki mbili, ili tuangalie huu upepo wa hili jambo unaisha vipi. Na kuomba bosi Kichefuchefu, niko chini ya miguu yako, sina sehemu nyingine ya kuweza kukimbilia tofauti na kwako. Na kuomba sahau yote ambayo nimekukosea, ambayo nimekukwaza, uweze kunisaidia kunisitiri kwenye hili jambo.
Yaani wewe ulale kwangu, si ndio? Ukiwa na shida kwangu patamu, si ndio? Shida ikishaisha pamoto, si ndio?
Kiukweli kaka zangu, niseme uongo, huyo Kapipi mimi simfahamu.
Afande, lakini si tuliambiwa anakaa mtaa huu eh? Iweje udada anasema mfahamu? We dada, una muda gani hapa?
Hii kazi niachie mimi.
Sio nikuachie wewe. Huyo mtu ni maarufu hapa na tumeambiwa jambo hilo na mwenyewe unalifahamu. Eh? Hata watoto wadogo tuliambiwa kwamba wanamjua. Iweje udada anasema mfahamu na amesema ni mwenyeji wa hapa?
Dada, mimi ni askari. Huyu Kapipi anahusika na mauaji ya Sumaiya Msomali. Una muda gani hapa?
Ukweli wangu afande, nina miezi miwili, sio mwenyeji sana.
Unaweza kunipeleka kwa mjumbe?
Huyo mjumbe mwenyewe simfahamu.
Asante kwa ushirikiano wako. Unasema unakaa wapi?
Nakaa huko, ukipita hivi sijui mtaa 10 huo, mimi ndo ninapokaa mimi.
Humu ndani kwangu vyumba vimejaa. Unaweza ukatafuta sehemu nyingine ya kulala.
Bosi Kichefuchefu, hivi usiponisaidia nitasaidiwa na nani? Nitalala wapi? Naomba nipatie hifadhi hata siku tatu basi, please nisaidie. Kama vyumba vimejaa basi nipatie hata jiko basi nipate kupumzikia jikoni. Kama sio jikoni, hata kwenye viti au chini ya meza, nipo tayari kulala. Bosi Kichefuchefu, nisaidie. Ninaumbuka bosi Kichefuchefu. Hivi unahisi nikikamatwa nitawaelezea nini polisi au ndugu zake? Alafu hili jambo nalijua bosi Kichefuchefu, kama ulivyoweza kunisaidia mara ya kwanza na hata sasa hivi, please naomba unisaidie bosi Kichefuchefu, tafadhali bosi Kichefuchefu.
Nimekwambia hivi, humu ndani vyumba vimejaa. Katafute sehemu nyingine upeleke matatizo yako.
Fikiria mara mbili kwenye hili jambo. Mimi ni mhusika mkuu namba moja. Unahisi nikikamatwa na serikali nitawaelezea nini? Nachokuomba ni kitu kimoja, hifadhi ya wiki moja. Basi kama wiki moja imeshindikana, hata siku moja basi nisaidie bosi Kichefuchefu. Mimi ni stiri hili jambo lina hata siku moja basi bosi Kichefuchefu.
We, nyumba ni yangu mimi, naomba usiingie humo ndani, katafute huko. Usiniambie bosi, naondoka.
Madam, samani, nipo chini ya miguu yako.
Nakwambia ondoka, usikii?
Sasa bosi, nitaenda wapi tofauti na
Shuka chini, ondoka.
Nitakamatwa bosi, naomba.
Ondoka, ondoka. Tena shuka moja moja mpaka ondoke.
Kwa hiyo bosi Kichefuchefu, umekubaliana na serikali kwenye hili jambo la mimi kwenda kuozea Segerea, si ndio? Uweze kunisaidia bosi Kichefuchefu. Yawezekana umesahau, unafahamu kwamba wewe ndio kimbilio langu la mwisho.
Kiwa na matatizo ndo namuona mtu wa thamani.
Sijui nizungumze nini mdogo wangu. Samahani kwa hiki ninachokwenda kukujulisha. Kwa macho ya mwanadamu hii dunia ni kubwa, lakini kuna muda inakuwa ni ndogo, kama bakuli linalosonga ugali au kupika mboga.
Kaka, mbona unaongea kwa mafumbo? Unamaanisha nini?
Hivi pale nyumbani hakuna mtu aliyekuja kuniulizia au watu?
Pale nyumbani hakuna mtu aliyekuwa anakutafuta, lakini barabarani kuna watu walikuwa wanakuulizia. Kwani kaka, umefanya nini mpaka unatafutwa?
Umewambia ni wapi nilipo au unanifahamu? Mimi mwenyewe nimekutana nao barabarani wakinitafuta mimi. Mmoja kati ya wale wawili wanaonitafuta ni ndugu yake na Sumaya.
Sumaya?
Mwingine ni polisi. Mpaka sasa hivi ninatafutwa.
Kaka, wewe uliniambia Sumaya hana ndugu yoyote. Na huyo ametokea wapi?
Mdogo wangu, sikufahamu kabla kama Sumaya ana ndugu yoyote. Sasa mpaka sasa hivi sijui naanzia wapi na namalizia vipi ile jambo. Ndugu wangu, kabla sijakwambia nilichowaambia na walivyoniambia, hiyo ni 100,000. Unaweza kutafuta sehemu ya kuishi tofauti na pale nyumbani.
Kaka, sijakuelewa unachokimaanisha. Unamaanisha kwamba tutoroke au nitoroke?
Nahisi umenielewa. Tafuta mahali pa kuishi tofauti na pale nyumbani. Mimi mwenyewe napatafuta pia.
Mimi kutoroka siwezi. Unaweza ukachukua pesa yako.
Dola, mdogo wangu, samahani, najua nimekupa mtihani, lakini unapaswa kuifanyia kazi hili. Wakikuta pale nyumbani utakuwa na maswali mengi ya kuulizwa na ya kuwajibu. Kwa hiyo naomba kabla hujakamatwa na kuomba, tafuta mahali ujifiche ili kwanza upepo wa hili jambo upite. Sawa?
Lakini kaka, mimi nitajificha wapi? Toka nizaliwe sijawahi kujificha.
Nahisi umenielewa.
Vipi kuhusu mama? Mama yupo hospitali na yeye atajificha wapi? Sasa hapa mimi Dola nitakuwa mgeni wa nani kwenye hii dunia? Ila kaka, haya yote uliyataka mwenyewe. Ni kitu gani kilichokufanya umuue Sumaya? Ungemuua mtoto, haya yote asingekuwa anatukuta. Sasa ona, umemuua mtoto wa watu, tunatafuta kama sindano.
Kapipi, Kapipi, hivi unaona hii sehemu ni sahihi ya wewe kulala?
Asia, kwa sasa hii ndio sehemu sahihi kwangu mimi kulala na yenye usalama 100% kwangu mimi. Huku umefuata nini?
Nimekufuata wewe.
Na umejuaje kama niko huku?
Kapipi, sijaja kwa ubaya, Ila nimekuuliza tu, hii ni sehemu sahihi ya wewe kulala?
Nakushukuru kama hujakuja kwa ubaya, lakini unaweza ukaondoka ukaniacha hapa.
Nimekuelewa, lakini siwezi nikaondoka nikakuacha huku mapolini. Huku kuna wanyama wakali, simba, nyoka, wanaweza kakuzuru.
Asia, labda nikwambie kitu kimoja. Kwa hali nilionayo mimi kwa muda huu, hata hicho kifo kwangu inaweza kuwa suluhisho la kujiweka sehemu safi na salama. Natamani hata hiyo nyoka ije ning'ate fia hapa hapa. Natamani huyo simba aje ning'ate nifie hapa hapa kuliko ninayoyapitia. Kwa nakuomba uniache hapa hapa. Kwa sasa hivi niko sehemu salama, hakuna nyoka wala simba ambaye nishamuona hapa. Wewe nenda tu, ila nakushauri pale nyumbani fanya jitihada yoyote uweze kuondoka pale nyumbani. Kwa sasa hivi pale nyumbani kwa moto, muda wote na saa yote unaweza kukamatwa.
Kapipi, serikali haikimbiwi. Unachotakiwa kufanya ni kutii sheria bila shuruti.
Sina urithi kwa baba yangu, sina chochote mai wangu.
Ehe, afadhali nimekukuta mwenyewe. Mwambie Blandi atoe kila kitu cha kwake yeye, mabegi, nguo, aje tuondoke.
Hivi unahisi ni sehemu gani utakayokimbilia serikali ikashindwa kufika? Mi nakushauri tu, jipeleke mwenyewe polisi,
Eh?
kwa sababu ukikamatwa ni kosa lingine.
Yaani nijipeleke mwenyewe polisi, si ndio? Yaani Kapipi mwenyewe nijipeleke polisi, niambie serikali Kapipi huyu hapa, si ndio?
Pia kwenye tatizo lako unapaswa kuwa mkweli. Ukiwa mkweli, hata serikali inaweza ikakusamehe.
Asia, kwa hilo utanisamehe. Katika maisha yangu yote sijawahi kuona ng'ombe, mbuzi, kondoo au kuku akijipeleka machinjioni. Itakuwa ni aibu au ni ajabu mimi kujipeleka polisi kwenye hili jambo. Na kuomba nenda nyumbani, kama nina sio nyumbani, nenda nako kujua, tofauti na hapa nilipo mimi sasa hivi. Naomba ondoke.
Hii sehemu sio salama hata kidogo.
Asante kwa ushauri wako, na vile vile anayejua mahali hapa kama nipo mimi ni wewe. Naomba usimwambie mtu yoyote kama umeniona au tumekutana au ni wapi nilipo, iwe polisi au mtu baki yoyote yule, hata dola mwenyewe, usimwambie ni wapi nilipo.
Unaweza ukatoka na magonjwa hapa kama kichocho, kipindupindu na mengineyo.
Umetumwa?
Kwa vile unajua ulipomuweka ndio unaniambia Blandi achukue kila kitu chake aje muondoke. Naomba kamlete Blandi.
Bosi Chefuchefu, sina muda wa kupoteza. Mwambie Blandi aje tuondoke.
Hivi wewe unacheza na kichwa changu mimi? Yaani unajua ulipomweka Blandi, alafu unaniambia nichukue mabegi mwende na Blandi. Wewe
Chefuchefu, naona unielewi. Nimekuja na bodaboda hapo inanisubiria. Fanya haraka mwite Blandi.
hata kama ungekuja na ndege, mimi hayanihusu. Naomba uondoke.
Bosi Chefuchefu, nimekwambia mwite Blandi.
Wewe acha kunipigia kelele kabisa.
Bosi Chefuchefu, acha masiala. Nikiingia ndani usije ukanilaumu.
We polisi, mgambo, mwanajeshi, sungusungu au food force, fanya fujo uone.
PPOG YouTube ili kujipatia mwendelezo wa tamthilia yetu Nakupenda.
Subscribe on notification ili kujiunga na familia hii Kapipi OG. Na kama umependa kazi hii, tunakukaribisha kwenye grupu la pamoja ili kujua nani na nani shabiki wa kweli. Tuma SMS
Nawapenda ni unge. Welcome Kapipi OG.